E bwana, picha yetu inaanzia hapa. Hawa ni wanandoa wawili, huyu anaitwa Felicia na huyu mume wake anaitwa Daniel. Leo wakati anakagua kagua nguo za mume wake akagundua kuna harufu ambayo sio ya kawaida. Ikabidi amuulize mume wake amemkumbatia nani kazini kwake. Jamaa ikabidi naye anuse, lakini jamaa anajitetea asema mimi sijamkumbatia mtu yoyote. Mwanamke akashindwa kumuelewa jamaa, kama harufu ya hii perfume haijawahi kutokea humu ndani, lakini wewe endelea kuniongopea, lakini ipo siku nitakukamata. Ipo siku ambayo haina jina nitakukamata. Wewe endelea kufanya umalaya wako tu. Jamaa ikabidi ajitetea, anamwambia bwana, mimi nimepulizia perfume tatu ndio maana unaisikia hiyo harufu tofauti ambayo hujawahi kuisikia humu ndani. Hakuna kitu kama hicho. Ipo siku wewe endelea kufanya uhuni wako, lakini nitakukamata. Bidada akachukua nguo zake, huyo akaondoka zake. Jamaa akabaki haelewi hata aseme nini. Baadaye usiku jamaa ametulia kwenye kiti anaongea na mtu kwenye simu, mara ghafla mke wake akachukua simu yake akaanza kuweka matusi makali makali bila kujua mume wake anaongea na mwanamke au na mwanaume. Yaani yeye haelewi, yeye anachojua mume wake atakuwa anaongea tu na wanawake. Katukana matusi yote, jamaa anashindwa hata afanyeje maana haelewi. Sasa mwishoni kabisa mwanamke anagundua kwamba mtu aliyekuwa anaongea na mume wake sio mwanamke bali alikuwa ni mwanaume mwenzie, na yawezekana walikuwa ni wanapiga madili yao tu, madili ya kiume. Akajishtukia, akaanza kuomba msamaha, bwana shika simu yako. Jamaa akamwambia wewe endelea kuongea na simu, maana wewe umefika tu umechukua simu umeanza kutukana. Akamwambia bwana samahani, nisamee. Bidada akaanza kuomba msamaha, lakini jamaa hakutaka kabisa kukubali msamaha wake, kwa sababu mtu aliyemtukana sio mwanamke bali alikuwa ni mteja katika kampuni yao. Kwa hiyo jamaa ikabidi aongee, akamwambia basi kama unataka kuomba msamaha, muombe msamaha huyo unayeongea naye. Bidada akamwambia hapana, siwezi bwana, mimi naona aibu. Sasa kama unaona aibu, kwa nini wewe uchukue tu simu ufikie uanze kutukana tu watu ambao huwajui? Bwana hapana, nisamee, mimi nilijua ni wanawake zako unaongea nao. Yaani mimi kabisa niongee na wanawake usiku? Jamaa akashindwa kumuelewa kabisa mke wake, lakini atafanyeje sasa, ndo wanawake. Ikabidi achukue vitu vyake huyo aondoke zake. Japokuwa bado bidada alikuwa hana wasiwasi, akasema au ulikuwa unaongea na shoga, maana haelewi. Jamaa huyo akaondoka zake. Baada ya purukushani, bidada akaenda kulala, lakini usingizi haukuja kabisa. Amejishtuka hivi usiku, anashangaa mbona mume wake haonekani. Anajua, anawaza sasa mwanamume wangu kaenda wapi? Anawaza. Felicia bwana ana wivu sana, ikabidi aanze kukagua. Kazunguka nyumba nzima, kaenda vyumba vyote, bado hamuoni mume wake. Akasema sasa hapa sehemu ya mwisho ni chooni, subiri kakague chooni. Kaenda chooni kuangalia angalia, chooni pia hayupo mume wake. Akasema sasa leo mume wangu sijui kaenda wapi, labda akapata mwanamke mwingine huko nje. Kachanganyikiwa. Kumbe bwana mume wake yupo kwenye chumba cha dada wa kazi huku. Leo anajiandaa kula nyama nyingine, maana kila siku anakula nyama ya mbuzi tu. Sasa leo anataka nyama ya kondoo. Sasa katika maandalizi bwana ndo anaandaa masuala ya kushindiliana tena, tunaambia nini. Mara ghafla mwanamke huyo kaingia, hajauliza, kamata akaanza kupiga dada wa kazi, piga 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 piga. Kumbe bwana alikuwa anaota huyu bidada. Asubuhi kumepambazuka, Mr. Daniel anajiandaa kwenda kazini, anamwambia mlinzi bwana fungua geti niondoke. Mara ghafla mke wake anamfuata, anamwambia bwana, anamwambia mume wangu, mama kanipigia simu ananiambia niende kijijini. Jamaa akamwambia kama unaenda kijijini haina shida, mimi nitakupa nauli uende. Bidada akamwambia hapana, mimi kama naenda kijijini lazima niende na wewe, maana siwezi kukuacha mjini peke yako. Jamaa akamwambia hapana, mimi natakiwa niende kazini. Akamwambia hapana, wewe ukibaki huku peke yako hapana, mimi siwezi kukuruhusu ubaki peke yako, twende wote. Jamaa akamwambia hapana bwana, acha nikafanye kazi, utakula nini sasa nikiamua kukaa hapa? Bidada akang'ang'ania kweli, kashika na mguu wa mume wake, akamwambia bwana wewe hapa uondoki, inabidi tuondoke wote. Nisubiri nijiandae tuondoke wote. Ila ndio hivyo bwana, mwanamke na nguvu zake, jamaa ikabidi akubali. Ikabidi jamaa akubali, wakarudi zao ndani. Wamefika ndani, anatakiwa amsubiri mume wake, mke wake ajiandae sasa. Bidada akamwambia bwana, mimi naenda kujiandaa, nisubiri hapo. Usije ukasubiri nimeingia kuoga ndo ukaondoka. Akamwambia hapana bwana, kama paka nimeamua kurudi ndani hivi basi siwezi amini, siwezi kuondoka na kusubiri. Akamwambia mimi nakujua wewe, sasa wewe ole wako. Akamwambia hapana bwana, uniamini au? Jamaa akabidi ajichekesha chekesha tu. Dada akamwambia mimi nakuangalia tu, sasa ole wako, jifanye una akili nyingi. Akamwambia haya basi anenda. Bidada huyo kaenda bafuni kuoga. Kumbe bwana jamaa alikuwa na mawazo yake. Bidada ameingia tu, naye huyu akata anaondoka zake. Hawezi kuacha kwenda kazini kwa sababu ya wivu wa mke wake. Lakini mke wake anatoka anachungulia hivi, hamuoni mshikaji. Akaona sio kweli. Jamaa akatoka nje huko haraka haraka, anamwambia mlinzi, fungua mlango, fungua mlango. Mlinzi kafungua mlango, Jamaa huyo katoka, Mr. Daniel katoka. Hey, Felicia hakuwa mbali. Mlinzi kafunga mlango. Unaenda wapi madam? Fungua mlango, fungua mlango, mpumbavu wewe. Fungua mlango. Jamaa hataki kufungua mlango. Fungua mlango. Fika nje hapa anamwangalia mume wake. Mume wake kamwacha. Kalivyorudi ndani ya kuelewa anaanza kumpiga mlinzi. Akamwambia ni wewe kwa huu upumbavu ulioufanya leo, kwa huu upumbavu ulioufanya leo. Akaambia sasa madam unatokaje ukiwa uchi? Akaambia uchi ni uchi wako, ni uchi wako. Sasa kwa huu upumbavu uliofanya leo, mwanamke yoyote akiingia umndani au yeye asipolala umndani nipigie simu. Mimi leo naenda kijijini. Sasa ole wako ufanye ujinga. Sijui unanielewa? Unanielewa? Yoyote atakayetoka, atakayeingia nipigie simu. Sasa wewe jifanye una akili vizuri afu utaona. Huyu akaondoka zake. Siku ya pili baada ya Felicia kwenda kijijini kuwasalimia wazazi wake, mume wake Mr. Daniel akarudi na mwanamke mwingine, mdada mmoja hivi mzuri tena kama udhaifu wetu kabisa, wanawake wa Buza hawa yani. Bonge la mdada ana minyamanyama kama yote. Sasa umndani Mr. Daniel kuna mlinzi, huyu mlinzi anaitwa Okolo. Alipewa maagizo na mke wa Mr. Daniel kwamba kila mtu yoyote akiingia au akitoka inabidi ampigie simu. Ikabidi ampigie simu bwana Felicia, akamwambia bwana madam, huku mume wako ameingiza mdada, kaingiza mwanamke mmoja mzuri kweli kweli. Yaani ni mzuri huyu mdada, sijawahi kuona. Yaani hata ikakuzidi madam, maana sio mchezo. Sasa yani sijui hata nielezeje madam. Huyu mdada ni mzuri kweli kweli. Sasa wewe ukichelewa, mimi taarifa nishakupa. Wameingia ndani, sijui wanaenda kufanya nini. Mimi nishajitoa hapo madam. Sasa wewe ukichelewa, hiyo ni juu yako. Mimi sina la kukupa lingine. Sina cha kukuambia kingine. Changamka madam, changamka. Akakata simu jamaa. Felicia hata hakuchelewa, usiku wake tu akatia timu nyumbani kwake. Kafika hapa anamuuliza mume wake, "Hey, nionyeshe huyo mwanamke yuko wapi?" Daniel anajiuliza, mwanamke gani tena mpaka unarudi nyumbani sasa hivi eh? Ambia kwa hiyo ulijua mimi sitokuja kugundua, si ndio? Nilikwambia wewe endelea kufanya umalaya wako, lakini ipo siku nitakukamata. Nilikwambia. Aya, nionyeshe sehemu ambayo huyo mwanamke yupo. Felicia akatoka akaenda kutafuta. Alivyofika tu ndani hajauliza, yeye kafika kakamata, anaanza kupiga, anaanza kupiga. Mr. Daniel anamtoa, anambia, wewe mbona utumia akili? Huyu si dada yangu anaitwa Natasha. Huyu si Natasha huyu. Si dada yangu Natasha. Wewe unafika tu unafika tu unampiga mtu, huulizi sijui na nini. Akamwambia dada yako mbona mimi simjui? Akamwambia jamani, mtakuja kuniua. Kwa hiyo nimekuja huku ili mniue au? Basi waelewi. Jamaa akashindwa hata kuelewa asemeje, ikabidi amtoe kwanza mke wake, kamtoa mke wake. Bidada huku haelewi dada yake mtu. Yeye yeah, anajiuliza kwa hiyo alikuwa nauliwa mimi hapa. Jamaa kaja anaomba msamaha, bwana nisamee dada bwana, huyu mwanamke sijui ana wivu wa aina gani, nisamee bwana, sielewi. Jamaa hakuridhika, akasema sasa hapa subiri. Jamaa akamrudia mke wake akamwambia, hivi wewe una wivu wa aina gani? Mwanamke wa aina gani wewe? Kwa nini hauniamini? Hivi mimi nishawahi kukusaliti wewe? Nishawahi kukusaliti? Jamaa akatema sumu zake zote, maana anapoelekea mke wake ni pabaya zaidi. Akamwambia, yaani wewe umetoka tu huko, umeenda nyumbani jana, leo umerudi. Akamwambia hapana, mimi nimeambiwa kwamba huku kuna mwanamke. Nani kakwambia kwanza? Alikwambia nani kwamba mimi nimeingiza mwanamke huku? Kwa hata ndugu zangu wasije. Akamwambia basi mume wangu nisamee tu. Bidada ikabidi sasa aanze kuomba msamaha, maana anajua ishakosea tayari. Jamaa kawaka kweli kweli, akamwambia sasa inabidi ukamuombe msamaha dadangu. Kamuombe msamaha wifi yako, maana hii unaoleta ni ugomvi wa kifamilia. Akamwambia basi nisamee mume wangu, haina shida. Siku iliyofuatia bidada amekaa sebuleni na wifi yake, haelewi, mbili haikai, moja haikai. Akafikiria kitu akasema, kuna kitu hakiko sawa. Bidada akatoka mbio mbio kwenda chumbani. Amefika chumbani akawa anatafuta, kumbe anatafuta album bwana, kaiangalia. Mr. Daniel anamwambia mke wake, bwana rafiki yangu Uche kesho amesema anakuja. Lakini anaongea na mke wake, mke wake hata kumjibu hamjibu. Ikabidi amuulize, kwani unaangalia nini? Bidada yeye hata muda wa kujibu hana, anakagua tu. Akamwambia nilijua, nilijua tu. Katoka mbio mbio. Mr. Daniel akaona sio kweli bwana nini. Kafika sebleni kasahau kitu, akabidi arudi ndani. Kumbe kasahau album bwana. Kaenda akachukua album. Kafika hapa anaanza kufungua, akafungua, anamfungulia sana, anamwambia Natasha, nionyeshe picha yako. Huyu si umesema ni kaka yako huyu? Haya nionyeshe. Kwenye harusi yangu sijakuona, haya nionyeshe sura yako. Natasha akamwambia bwana, mimi siku ya harusi ya kaka sikuwepo mjini.
Haukuwepo mjini kwa sababu haina maana, haina maana kwako, ndio maana kwenye harusi ya blaza yako haukuwepo. Na umesema huyu ni kakako. Yaani uwe hayo ni kakako alafu kwenye shughuli usije. Maana yake shughuli yake haina maana. Jamaa Daniel anaambia bwana, sikiliza. Mimi sikuwepo kwa sababu mimi sikuja kwenye shughuli yako kwa sababu sikuwepo mjini. Haya mambo mengine utajua mwenyewe. Sasa Natasha akaona huu unyonge sasa, maana alishaongea maneno mengi, akaambia sasa sikiliza. Yaani mimi nilitegemea, yaani bro nilitegemea utatafuta mwanamke anayejielewa, sio huyu mwanamke ambaye hata kujiamini hajiamini. Ambia unasikia maneno yake? Unasikia maneno yake? Natasha katoa uvivu, kaona sasa huyu hivi analeta mazoea, akamtolea uvivu. Baada ya kumtolea uvivu ikabidi zake huyo akapita zake katikati yao, huyo akaondoka zake. Siku iliyofuatia Mr. Daniel alirudi na rafiki yake Uche. Wamefika nyumbani wakamkuta Felicia amekaa zake kwenye kiti, wakasalimiana salimiana, lakini inavyoonekana Uche na Felicia ni wanafahamiana muda mrefu kwa sababu Uche na Daniel ni marafiki wa muda mrefu. Kwa hiyo hata walivyokutana pamoja na Felicia alikuwepo pamoja. Akamwambia sasa bro, subiri niweke mabegi twenzetu kidogo kitambaa cheupe tukapige moja moto moja baridi. Akamwambia haina shida. Akamwambia mnaenda wapi? Akamwambia hamna bwana, wanaume tunaongea. Hata kama ni wanaume, huyo ni mume wangu. Kwa hiyo mnavyoongea lazima mimi nijue. Akamwambia nimwambia bwana niweke mabegi twenzetu kitambaa cheupe tukapige moja baridi moja moto. Akamwambia hapana, mume wangu hawezi kwenda huko. Akamwambia jamani, hebu acheni mambo. Akamwambia mimi sitanii bwana, nataka niweke begi twenzetu kitambaa cheupe tukapige moja moto moja baridi. Akamwambia bwana sikiliza Uche, mume wangu hawezi kwenda huko. Jamaa haelewi sasa, semeje? Akamwambia sasa sikiliza, mimi nimekuja zangu huku nataka ni enjoy mjini kidogo, nitembee tembee. Sasa unasemaje jamaa aende? Na huyu ndo anataka. Akamwambia sikiliza, kama unataka kutembea tembea peke yako, mume wangu hawezi kutoka. Akamwambia atatoka. Akamwambia hawezi kutoka. Sasa likazuka varangati hapa, ikabidi jamaa aingilie sasa, maana aliona sasa kina panapoelekea watakuja kupigana. Akamwambia jamani, inatosha. Akamwambia basi tutaona, tutaona. Akamwambia jamani, inatosha, inatosha, inatosha. Uche akaona kweli hapa nimepatikana kwenye hii nyumba, hii nyumba ya moto sana. Sasa kumbe jamaa bwana walitoroka. Sasa usiku mwingi wanarudi wananyata wenyewe, wajiona wajanja kweli yani Daniel na mwenzie Uche. Wanafika tu ndani tayari imewashwa. Felicia yuko mlangoni, anaambia nige talaka yangu. Uche anaingilia, akamwambia wewe sio talaka, usiingilie mambo ambayo hayakuhusu. Uche akaona kwa nini niingilie kesi ya wanandoa? Huyo akaondoka zake. Ikabidi abaki Daniel na mke wake Felicia. Akaanza kumwomba msamaha, bwana nisamee mume wangu bwana, nilikuwa namtembeza tu rafiki yangu kidogo hapa jue jue mjini. Akamwambia kwa hiyo umeniacha mimi ili uende ukatembea na wanawake zako huko? Akamwambia hapana mke wangu, mimi sijatembea na wanawake wala nini, nilikuwa tu na mshikaji. Akamwambia wewe hujashika nyashi za wanawake kweli wa mjini? Maana kitambaa cheupe napajua. Ikabidi aanze kunusanusa mikono ya mume wake. Baada ya kuona harufu inaeleweka, akabidi amsamehe hao, akaondoka zao. Kumepambazuka, Mr. Uche akawa anamnyatia mdada wa kazi. Kamnyatia, kamnyatia, akambonyeza kidogo. Bidada akashtuka sana. Huyu bidada anaitwa Neka, ni mfanyakazi wa bwana Daniel na mke wake Felicia. Kitendo alichofanywa na Uche kiukweli hakukipenda na wala sio kizuri. Ikabidi aanze kuwaka pale, akamwambia jiheshimu basi, wewe unamkuta tu mwanamke from nowhere, unafika tu unambonyeza eh? Hebu jiheshimu basi. Jamaa akamwambia wewe nini bwana, mimi naomba tu mechi ya kirafiki hapa kidogo tu, tupindue pindue kidogo, masuala masuala madogo madogo hayo. Jamaa akamwambia mimi ndo mtaalamu wa nyashi nyashi, unajua mimi ndo mtaalamu wake. Akamwambia kwa hiyo unapenda nyashi? Sasa wenzio wanaopenda nyashi huwa wanatongoza, wanachukua maua, wanawawekea wanawake wazuri ndo wanakuja. Sio wewe unatoka tu kwa kichwa mkuki mbio mbio, unafika tu unawabonyeza watu. Kiukweli sijapenda. Jiheshimu sana. Blaza Uche na kuheshimu, naomba na wewe uniheshimu. Kiukweli sijapenda. Jiheshimu. Kama ulikuwa unafanya huko basi usirudie tena. Jamaa akamwambia basi sahau, sahau. Mimi wenzio watu wananigombania huko. Wewe una kidogo tu unalalamika lalamika. Mimi wenzio wananigombania huko. Sasa wewe hii bahati, unachezea bahati wewe kutembea na mtu kama mimi. Akamwambia hebu kwenda huko, jiheshimu, mshenzi mkubwa wewe. Akamwambia sahau kama nilikugusa mimi. Mimi siwezi kutembea kwanza na mwanamke design ya wewe bwana. Mimi mwenzio big boy mjini hapa. Kwenda huko. Na maswaibu anayoyapitia jamaa Mr. Daniel kutoka kwa mke wake, ikabidi sasa amuombe ushauri rafiki yake. Rafiki yake mwenyewe ndo mjinga mjinga Uche.
Sasa Uche anamwambia bwana, sikiliza, ujue mke wako anahisi wewe ni msaliti. Sasa la ya usaliti huo unafanya kweli, yaani akiwa anakutuhumu na wewe kweli. Sasa sikiliza, wewe cha kufanya hapo, tafuta mwanamke mwingine, wewe unagusagusa kidogo nje ya. Mr. Daniel akamwambia hapana, kiukweli mimi mke wangu namheshimu sana, kwa hiyo siwezi kumsaliti, siwezi kumsaliti kabisa. Akamwambia sasa kama huwezi kumsaliti, kwa nini umenishirikisha mimi? Kwa nini umenishirikisha na huwezi kumsaliti? Sasa wewe endelea hivyo kuvumilia vumilia, atakuwa kila siku anakusingizia singizia mavitu ambayo hayaeleweki, wewe kaa hivyo hivyo. Lakini la ya kusaliti, kusingiziwa, huo unafanya, yani la ya kulawama, huo upewe ziwe zinahusiana kweli. Mtu akulaumu kweli, wewe unagusagusa na wewe kweli. Akamwambia hapana, mimi kiukweli kumsaliti mke wangu siwezi, naomba tu unipe ushauri mwingine. Akamwambia ushauri ndio huo, ushauri ndio huo. Yaani ili asiendelee kukutuhumu, akutuhumu vitu vya ukweli. Wewe tafuta mwanamke mwingine, wewe unagusa gusa nje. Sijui unanielewa? Gusa gusa nje, acha ujinga. Baadaye kidogo Nneka anaonekana anatembea hapa kwenye korido. Anagonga mlango wa Uche. Bwana Uche anatoka bwana, anauliza, vipi wewe, mbona umenuna nuna hapo? Anaambia wewe ulichonifanyia juzi unaona ni sahihi eh? Sasa unamnunia nani? Wewe umeleta vitu, anambia wewe unaona ulichonifanyia siku ile ni kizuri eh? Ambaye hata kama sio kizuri ndo unanunia mimi sasa. Basi sichukui sasa kama unanuna. Ambia usichukue, ila tabia yako mbaya, yani mimi sijaipenda kabisa. Yani inakuwaje unaanza, yani unafikiri unambwenza bwenza tu mtu, wewe unajua umeamsha vitu gani tena? Akamwambia jamani, nimeamsha nini tena? Uche bwana nakusikia akambonyeza tena, kumbonyeza mwanangu bidada anahangaika hangaika, nikamwambia sasa sikiliza yeye. Akamwambia sikiliza bwana, njoo ndani bwana. Njoo basi nikuelekeze jinsi ya kubonyeza bonyeza vizuri bwana. Nneka kumbe naye alikuwa na hamu muda mrefu bwana, watu hawajagusanisha. Ya pili, Bi Felicia amelalala, anashtuka hivi, haelewi maana yeye anatamani muda wote awe na mume wake karibu. Anajiuliza, huyu baba watoto kaenda wapi tena? Sijui enda, itakuwa anafanya zake kazi. Kabidi atoke mbio mbio aende zake chooni. Anataka kwenda chooni hivi anasikia sauti ambazo hazieleweki. Mbona sauti kama za watu wanafanya fanya, wanagusanisha nyaya hawa hasi na chanya. Ikabidi asogee aanze kuchungulia chungulia sasa. Anasikiza chumba cha huku kimya. Kufika kwenye chumba hiki anaangalia, sikiza hivi, anaona, sio kweli bwana, akashtuka, ikabidi aingie. Yani yeye hajauliza, kaingia mle ndani. Kuingia bwana humo ndani sijui kafanya nini bwana. Katoka na lilungu. Baada ya muda kidogo anatoka Nneka analia. Ambia, madam umeua, madam umeua, madam umeua. Ikabidi Daniel atokea anauliza, vipi? Ambia madam ameingia humu ndani, amechukua rungu, amempiga Uche kichwani. Yaani Uche midamu inatoka tu yani. Nani? Uche. Ikabidi jamaa akimbie haraka haraka amwangalie rafiki yake. Baada ya tukio la Uche kupigwa rungu na Felicia, Nneka akaona sio kesi, acha aondoke tu. Sasa wakati anaondoka, Felicia akamwita akamwambia, bwana Nneka unaenda wapi? Akamwambia, kwa hiyo unataka mimi nibaki hapa ili uniue, si ndio? Akamwambia hapana, mimi nilimpiga kwa sababu nilijua ni mume wangu. Akamwambia kwa hiyo kama ni mume wako ndio utakuwa umuue, si ndio? Si ndio? Mimi siwezi kukaa humu ndani, acha niondoke. Kama mtakuana uaneni nyinyi wenyewe. Bidada muoga anaogopa kufa huyo, hatari. Kabidi aondoke zake. Lakini haikuishia hapo. Mr. Daniel naye akaona sasa huku tunapoelekea atakuja kuniua. Kama ameweza kuchukua hatua ya kumpiga rafiki yangu hivi, maana yake atakuja kuniua. Wakati anatoka, Felicia anamuuliza unaenda wapi mume wangu? Akamwambia hivi wewe una shida gani? Hivi nishawahi kukusaliti wewe? Nishawahi kukusaliti? Umeshawahi kunikuta na mwanamke? Umeshawahi kukuta message kwenye simu yangu? Ambia hapana mume wangu, sijawahi kukuta chochote. Hata kwa nini unafanya mambo haya? Sasa mimi acha niondoke, maana tunapoelekea huku utakuja kuniua. Utakuja kuniua kabisa, maana wewe lo ulipofikia, hatua uliofikia sasa hivi unaweza kunitoa uhai mimi. Sasa njia rahisi na salama ni kuachie wewe nyumba, mimi niende zangu nikatafute maisha yangu mengine. Akamwambia hapana mume wangu, usiondoke, nisamee. Akamwambia hapana, siwezi kukaa. Kama umefikia roho hiyo, hapana siwezi. Jamaa akabeba mabegi yake, huyu akaondoka zake. Wiki mbili baada ya Mr. Daniel kuondoka nyumbani, Felicia alipata ugeni. Huyu mwanamama anaitwa Dr. Rachel. Dr. Rachel ni mtaalamu wa afya ya akili. Anasema mpaka kufika hapa ameitwa na Mr. Daniel ambaye ni mume wake na Felicia. Felicia akamkaribisha. Dr. Rachel ikabidi amuulize Felicia ana changamoto gani iliyopelekea mpaka mume wake kuondoka nyumbani.
Kumbe bwana Felicia kabla hajakutana na Mr. Daniel alikuwa na mwanaume mwingine. Huyo mwanaume alimpenda sana na kumwamini sana. Mwanaume alimsaliti akamchukua mwanamke mwingine kipindi ambacho anakaribia kufunga ndoa. Ndio ilimfanya Felicia awe na wivu kiasi hiko. Kwa hiyo Dr. Rachel ikabidi atumie muda wake wa ziada kumpa ushauri Felicia kama tiba ya akili, kwa sababu alimwambia hiyo ni changamoto ya akili. Akamtengeneza pale. Baada ya muda kadhaa, Felicia akawa anaendelea kuimarika, kwa sababu tokea alivyoondoka mume wake kidogo alikuwa hayuko vizuri kichwani. Lakini mwisho wa yote Felicia anakuwa anaimarika, anakuwa safi, na mume wake Mr. Daniel anarejea. Felicia anampokea mume wake, anafurahi, anamuomba msamaha mume wake, anamwambia bwana, mume wangu nisamehe sana, siwezi kurudia tena. Ni wakaombana msamaha pale, na hiyo ndio ikawa mwisho wa movie yetu inayoenda kwa jina la The Man I Loved, bonge moja la movie. Ukitaka kuiangalia yote kwa ujumla, agusa link kwenye description hapo. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel hii, basi usiache kusubscribe na kuturn on your notification bell kwa ajili ya kupata movie zote kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Karibu.